Jamani, mama mko umeungua. Oh, pole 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 jamani, hii ameungua jamani, pole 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 jamani, pole pole. Jamani, sikia haya maji, mimi nilikuwa nataka niongeze hapa nipike chakula. Bahati mbaya mwaya mamangu, pole pole.
Mwanangu, kwani unanifanyia yote haya mama?
Yaani mama huna hata shipa. Kwani unanifanyia yote? Hivi nikuulize we mama, wewe wakati unaolewa na baba, kuna mtu alikuwa anakuja nyumbani kwako kugasigasi? Sasa kwa nini unakuwa na shoka na ndoa yangu? Hutupi uhuru, tujiachie, turelax. Yanakustahili. Sawa eh? Hayo nilokufanyia yanakustahili, na usipoondoka utarudi mweupe.
Sasa mama, haya mambo si ungenielekeza tu kwa muda mpaka unifanyia hivi kweli jamani?
Wewe mtoto mdogo. Ndio maana nimekuuliza wewe nyumbani kwako nani alikuwa anakusumbua? Mbona unapenda kunisumbua mimi? Yaani usione mtoto tu kapata maendeleo kidogo, wewe ng'anya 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 miguu yako miwili na rangi yako inavutisha. Hapana mama, ulijaliwa rangi. Pole.
Haki ya Mungu.
Sema mchepuko wangu anakiwasha. Yaani hawa ndo wanafaa sasa kuwa wameshangazi wa mjini. Yaani ukipata watu hata kama vile sita saba hivi. Ah, mbona umetoboa mjini hapa?
Lakini mama, mbona anafanya bibi kama mfanyakazi?
Wewe nawe unajua nini wewe? Siku hizi unakuwa na kamdomo eh? Umekuwa umeanza kunifundisha mimi zuri na baya, si ndio? Wewe mtoto, shika adabu yako. Shika adabu yako. Sawa? Hakuna unachokijua hapa duniani na kijua mimi zaidi, sawa?
Ah, kwa jinsi ambavyo ananipenda hawezi kuniacha. Hata kama siku akitufumania mdomo wake, hawezi kuniacha mimi. Yes.
Umemaliza kusoma? Sasa huku umekuja kufanya nini? Umbea tu. Sasa nisikilize. Nipo na anko wako hapo kwenye hicho chumba cha kupumzikia. Hii njia kupita pita marufuku. Umenisikia we mama? Huu mlango kupita pita marufuku. Kama unapita pita sasa hivi, muda mwingine huna. Na sitaki mdomo. Akija mwanao fumba mdomo wako mama. Usipofunga mdomo wewe unarudishwa maiti kwenu. Umenielewa? Usipojifunza kuwa na adabu kwenye nyumba. Maana hii ni nyumba yangu, sio nyumba yako. Ya kwako sijui alikuingiliaga nani. Ila hapa sitaki kuingiliwa. Umenielewa mama?
Sawa mwanangu, nisaidie tu kama kuna asali au kama kuna unga, nisaidie tu mwanangu, naungua.
Hapo si umepoa? Haya, toka.
Bibi, bibi pole.
Vipi?
Mama, hapa kweli unakiwasha.
Hamna bwana, unajua mimi nakupenda, niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Umemwagia mpaka maji ya moto.
Hicho kidogo nikwambiaje, niko tayari kupunguza dunia nzima kwa ajili yako.
Wewe wacha wewe.
Kweli.
Baba! Njoo huku.
Kula raha, umesikia? Kula raha. Huyu boya ngoja akulishe.
Kweli bwana.
Hii watu wazuri kama nyie mpo kwa ajili ya kulishwa.
Lakini ukiangalia hata show yenyewe inaigonga vizuri, si unajua tena.
Kulishwa. We fundi unaongea mara mbili.
Ehe.
Yaani unajua kuna. Hivi unajua? Nahisi upati raha kama ninavyopata mimi. Na nakwambia ungelikuwa wewe ndo mimi. Hata kudata huko hata ungeona padogo.
Wewe wacha wewe.
Nakwambia ukweli. Yaani mimi hata wasimi dunia nzima iniache, nibaki na wewe tu. Imetosha babangu.
Naona aibu.
Utakufa yule.
Sasa sikiliza, kabla ya salamu, kabla ya nini, Leo mimi sikufundishi hizo homework zako, sawa? Leo nimechoka sana. Mamako ndo atakayekufundisha. Umeelewa?
Ah, baba.
Nini bana?
Subiri kwanza. Mbona kama akatoto kadogo kadogo kanaitwa Kaenjo, nimesikia kama vile kanaita baba.
Umesikia?
Unajua bibi, unajua kaka muda wote uko nyuma analia.
Nenda kachungulie, usije kawa kimeumana au kanatutisha.
Baba, leo
Nijilambe, nijimwaemwae, nile maisha. Mpaka maisha yenyewe, yaani nakula kuku mpaka bata ataona wivu. Hivyo ndio inavyotakiwa sasa. Mwanaume ukija duniani kuwa ngangari, kula maisha, jilambe, jinyonye. Ukipata mishangazi, sema huyu anaitwa mshangazi kweli kwa umri huu? Au tu nimuite mshangazi.
Twende ukaone.
Hebu
Baba, ngoja kwanza.
Analia kwa sababu gani?
Angalia hii.
Hivyo hivyo wana mshangazi atajua mwenyewe. Ah, aibu ataona yeye.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kimbia mume wangu, karudi, kimbia, pita hapa.
Hebu acha masiala baba.
Wewe nakwambiaje, kimbia nenda.
We, kweli.
He he he. Ina maana mama yako ndo anamfanyia huu unyama bibi yako?
Ndio.
Wewe utauliwa hapa, yuko hapo nje anaongea na mtoto, kimbia.
Hai, yuko wapi bibi yako?
Yuko huko nyuma analia.
Nenda. Wewe si unajifanya kidume? Luka hapo. Luka uende.
Nini sasa jamani?
Sasa ngoja. Wewe ni nani? Na kwa nini unakimbia? Wewe nani niambie?
Baba, mama huyu? Huyu ndo sababu hadi bibi anateseka huko ndani.
Huyu hapa?
Ndio. Mama anasemaga ni mwite anko, analala naye huko ndani.
Hapo.
Wewe
Asante sana. Sasa Angel, wewe tupishe. Sawa? Nenda kasome. Twende ndani. Twende ulikotoka.
Wewe si nimekwambia uondoke, unafanya nini hapa?
Niondoke?
Wewe vipi jamani? Wewe si nimekwambia ukimbie, ungeruka hata ukuta.
Wewe kuweza. Israeli kaingia, Israeli ufi.
Hebu kaa chini wewe.
No. Mwanangu karibu.
Kwa hiyo sikio la mke wangu. Huyu ndo anakufanya unamnyanyasia mamangu mimi.
Mamangu mimi? Mimi mamangu ukiniangalia mimi naweza kumnyanyasa mtu? Mamangu mimi sijamnyanyasa mama jamani.
Yaani unamtesa mamangu, unamsulubisha mamangu, kisha hiki nini bichi boy wanaita sijui nini.
Eh? Mamangu. Mamangu tuliza tempo tuongee mamangu.
Yaani mimi tu angenisamehe kwa sababu mimi sina wazazi. Wazazi wangu wananitegemea hapa nilipo.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kwa hiyo Skola, shida gani ambayo mimi nilishakukosea?
Hata hujawahi kumkosea babangu jamani.
Okay, kama sijawahi kukukosea, kama una uhakika sijawahi kukukosea na mbele za Mungu na hapa kabisa. Sasa leo mmeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo.
Sina wazazi.
Funga mdomo wako. Unampigia nani kelele? Mimi sijahitaji msaada wa majirani waingie humu ndani. Tuko mimi, wewe na huyu.
Sawa kaka mkubwa.
Sasa nachotaka mjichague nyi wenyewe, nianze na nani?
Anze huyu. Wewe utakurumia.
Wewe si umevamia nyumbani kwa watu.
Maana kuna mmoja lazima nitamkata vidole na mwingine lazima nimgeuze anguti.
Nimeulinda toka primary, ya Mungu, nimeulinda toka primary.
Mume wangu ukinikata vidole
Lazima nifanye hivyo. Sijawahi kuwa mjinga kiasi hicho Skola. Sijawahi kukunyanyasa wala kukutesa Skola. Brother, unaujua uchungu wa mke?
Lakini brother, mimi bora ungenigeuza hata Doto Magari.
Au sio? Unaujua uchungu wa mke pamoja na mamangu mimi unanyanyasia. Lakini unajua, sikiliza, unajua taifa linanitegemea sana. Nyuma yangu kuna watu wengi wananitegemea, na hivi ninavyopambana, napambana kwa sababu ya hawa wanaonitegemea. Kama mi nguzo nitaanguka, basi wale wote watakosa pa kushikilia. Mke wangu Skola, ungesema basi kama kuna chochote unataka mke wangu, ungesema mimi ningekupa. Iwe nyumba, gari, chochote, hata kitanda ningekupa mke wangu, ningekupa. Shida nini?
Aliniroga huyu.
Mnafanya mpaka mtoto mdogo anaelewa. Mambo ya kijinga mnafanya humu ndani, na huu ndo mchezo wenu wa kila siku, si ndio? Mimi naweza kuwaua, mna uwezo, sio kama siwezi.
Babangu usifanye hivyo, ni hatari.
Basi ungesema unachokitaka, mimi ningekupa, ila shida yule ni mamangu, mimi mamangu. Unanyanyasia mamangu.
Lakini kaka wanasemaga samehe saba mara 70.
Yes, Skola. Lakini sawa. Nimewasamehe. Naweza kuondoka.
Iwe.
Skola, ondoka. Mfuate mwenzio.
Mungu, siwezi kwenda kumwaga mtoto.
Skola, ondoka! Ni sawa. Mamangu nitamtibia. Japo kwa maumivu makali sana, lakini nitamtibia na nitahakikisha atapona.
Hajakupa taarifa mimi nani?
Shemeji, mimi nimekuita hapa, lengo langu ni moja.
Okay.
Najua ni vigumu sana kwa mtoto wa kike kuelezea hisia zake kwa mtu anayempenda. Shemeji, mimi nakuhitaji.
Mungu niwache sasa.
Kwani shemeji, kwani mimi sikuvutii? Niangalie. Shem, mimi yule anilizishi eti. Kwanza mwili wake ule mnene mnene. Eh? Yaani umbo lake alieleweki limekaa kama nanilii tangawizi.
Kwani Shem, unataka kuniambia kwamba yule jamaa jogoo hapandi mtungi?
Ndiyo shemeji, nishajaribu kumpa mpaka Bukavu, lakini wapi. Nishampa mpaka mchuzi wa pweza, nimechanganya kila aina ya dawa mpaka mizizi ya Kongo, lakini wapi. Mpaka namlisha karanga, karoti nachanganya, lakini wapi shemeji.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mke wangu Bella,
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa baharia manji.
Kufa mbali punda milia.
Nilikwambia lakini jamani.
Bella,
Nakuja.
Sasa niende wapi?
Ingia chini ya uvuli.
Sasa sikia, sasa nitatokaje? Au
Ingia chini ya uvuli, nitakutoa akitoka kuoga. Nakuja. Karibu mume wangu.
una shida gani?
Hapana.
Mbona unajifungia na nimeacha sio muda mrefu hapa uko macho?
Hapana, nilikuwa nimelala. Alafu baby, mbona leo mapema hivi umetoka kazini mapema?
Unajua hata kazini sijafika. Nimesahau wallet yangu hapa.
Umesahau waleti?
Ndio. Kwani ile suruali ambayo nimeivaa jana iko wapi?
Nimeiweka kwenye nguo chafu.
Oh. Unamaanisha ipo vunguni, si ndio?
Ndio.
Basi acha niangalie.
Mume wangu. Mume wangu. Nilikuwa nataka ukaniogeshe.
Uko sawa?
Ndio, mimi niko sawa.
Nikakuogeshe?
Ndio.
Na unajua wazi nataka kwenda kazini.
Baby please. Nataka mimi ukaniogeshe.
Nisikize mke wangu. Nitakuja nikuogeshe nikirudi. Saizi ni muda wa kazi, alafu vijana wangu wananisubiri kule. Funguo ninayo mimi, si unaelewa?
Baby please. Niko chini ya mguu wako. Nilikuwa naomba ukaniogeshe.
Uko serious?
Mm.
Okay, basi ngoja kwanza niangalie nguo, nichukue hiyo wallet alafu nitaenda kuogesha, sawa? Umeelewa?
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa baharia manji.
Kufa mbali punda milia.
Pole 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 blaza. Pole pole.
Yaani, kabla hujakimbia.
Baby, mimi sijafanya naye tu chochote. Alikuja tu kunisalimia.
Kwa nini yuko vunguni?
Haki ya Mungu, mimi sijafanya naye chochote. Hata sijui kaingiaje humu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lizo. Naitwa Lizo.
Sawa sawa. Kwa hiyo humu ndani umefika saa ngapi? Umeingia muda gani? Kwanza kaa chini. Mimi siongea na watu labda umeingia muda gani? Ugeuke. I say tutagombana. Sasa hivi umeingia muda gani humu ndani? Wewe.
Baby, mimi nasema ukweli. Haki ya Mungu kabisa mimi baby sijui kaingia saa ngapi humu. Wewe umeingia saa ngapi humu?
Ila watoto 2000. Shemeji umenika mwenyewe mimi sasa unaanza kunikata shemeji. Mbona ya Mungu kaka, watoto 2000 wasije wakatuchonganisha. Mimi naye ni majirani wazuri sana. Umeona? Wewe ni bwana Jordan, mimi ni bwana Lizo. Umeona? Kuna namna fulani hivi ukiwafuata watoto wa kike tena watoto 2000 wabuza kaka, watatuchonganisha. Alafu mimi naweza kukupa michongo mingi sana.
Baby, usimsikilize huyu muongo baby.
Sikiliza, ndio maana mimi naumwa ma UTI, naumwa magono. Najua magonjwa yanatoka wapi? Mbona mke wangu mtulivu, kumbe unaingizaga vibwana vyako ndani.
Baby, sikilize, huyu muongo. Mimi alikuwa ananichungulia bedi kipindi navaa. Huyu muongo.
Sasa sikiliza, wewe unasema unaitwa Kibua na mke wangu. Si mkifanya mnalizika. Fanyeni. Mimi niko hii ndo adhabu yenu. Na msipofanya nachotaka, mimi nakuua.
Blaza nakwambia ukweli. Blaza Nakwambia ukweli blaza.
Kitanda hiki hapa.
Ananiambia hivi, jogoo hapa ni mtungi.
Hello. Yaani ufiki? Yaani umenichukua mimi kama mtoto wako sana. Yaani nasimama hapa masaa mawili saa hii bado hujafika. Sana uharakishi.
Umeningoja sana, pole.
Unajifanya unaanza kukimbilia hapo ndani ya nani hajakuona. Yaani wewe unajifanya umekimbia tangu pale umetoka unanisimamisha hapa masaa mawili nikiwa nimekungoja tu umekuwa unafaa.
Yaani hasira ya nini bana? Yaani umeniitia nini hapo bana? Useme kenye unataka.
Nataka unipatie pesa za kushuka.
Nimekupa tu pesa juzi bana. Yaani haya pesa mimi nalima wapi pesa bana?
Si nywele iliharibika nikatoa toa. Mimi nataka unipatie pesa za kushuka.
Kwani hiyo pesa imeisha?
Na si ndio? Yaani 200.
Nimekupea ungekutumia mia mia.
Yaani kushuka siku hizi ni 100.
Sawa.
Sikia huyu.
Sasa kuja kutoka hapa.
Ona huyu.
Kwa mahindi hapa.
Mimi sikuja kusakamuliwa kwa mahindi.